Habari ya kwanza kutafuta wanaume na wanawake ya nini? Watu watakatifu na kunena kwa lugha mnanena. Sasa nini tena kwenye mili ya wanaume, kwenye mili ya wanawake? Mnatafuta nini sababu za kuoa au kuolewa? Aha, sababu ni nini? Asingesema Mungu msingeoa wala kuolewa. Kaa sawa. Ehe, nyosha mkono. Kwa nini? Sababu gani zinasukuma? Imefika mtu umekaa nyumbani kuna kila kitu, mabinti zangu. Vijana nyumbani kuna kila kitu. Mabinti, mmekosa nini? Bajeti imeshatengewa nyumbani kila kitu. Bado unataka kutafuta mwanaume. Kwanza nyie muone kama dhambi hiyo. Nataka kututendea sisi, mnataka kututendea mbele ya madhabahu, mnataka kututendea nani kabisa? Mungu wetu ni mtakatifu. Mambo gani haya mnataka? Sababu ya kuoa kuolewa. Aha, nyosha mkono, asante.
Sababu ya kwanza ni silika ya uzazi.
Hapo hapo nitoa jibu. Silika ya uzazi, asante. Imefanyaje? Msaidie. Silika ya uzazi imefanyaje? Imefanyaje? Mpe mwingine. Huyo hapo nyuma. Silika ya uzazi na huku niangalie mikono. Imefanyaje?
Amina. Biblia inasema kila kitu kina nyakati na majira yake. Kwa hiyo muda ukishafika, muda uko kama Mungu alivyoamuru.
Tunataka kwenda mbinguni, ndio tunachokisubiri parapanda. Hii habari ya kutafuta wanawake hii ndio naizungumzia. Mbona nataka kutuchafulia? Haya, sababu ya kuoa. Asante, usiende kiloro. Hebu fungukeni kiukweli. Ehe. Asante, simama, sema kwa sauti mwanangu. Asante sana. Kijana hata uliye jibu lako zuri, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu hapa amesema silika ya uzazi.
Wewe.
Umesema nimsaidie
Sema sasa. Sema wewe, sema.
kwa sababu ile silika imefika, kwa hiyo ule umri wa utoto umetoka, umefika umri mkubwa.
Umri mkubwa ambao unataka nini huo umri? Haya, mpe mwingine. Mpe mwingine. Hebu wekeni kitu Huyo hapo, mpe huyo mtoto hapo. Huyo mwanangu huyo, mimi kwangu ni mtoto wote ni walio wengi watoto wangu sasa mimi nasema hivyo. Haya, semeni. Sema baba.
Kwa sababu ni agizo la Mungu, alisema nendeni mkaujaze ulimwengu.
Aha. Asante sana. Sababu ya kuoa na kuolewa. Asante yule kule. Asante mtoto mzuri. Aha.
Unaoa kwa sababu kuna vitu unakuwa unapungukiwa, unahitaji wa kukusaidia kuvitimiza.
Vitu kama nini? Weka sawa, vitu gani? Vitu gani hivyo tunataka tuvijue? Vitu gani hivi jamani? Tuvikemee. Tumepewa mamlaka. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuoa ni kwa ajili ya mwili, kwa maana ukifikia muda ule wa kubalehe lazima utahitaji kuoa.
Ukifika muda
Wa kubalehe, yani miaka zile kuanzia miaka 20 na kitu utahitaji, kwa maana mwili utahitaji ile sehemu, lazima utatafuta ili kudhibiti pengo lile, la sivyo utaingiza kwenye mambo mengine.
Haya, asante sana. Kwa hiyo wote wale wanaofikia kwenye kunani, basi hapo hapo ndoa ianze. Kuna wanafunzi wako shule ya msingi kwa muda.
Nyingine hii hapa inasema hivi, watu wanaoa na kuolewa ili kusudi wasivunje amri ya ngapi?
Ehe, nyingine. Ehe.
Ya 14 inasema hivi, usizini. Kwa tunaoa ili kusudi tusizini, twende mbinguni jamani.
Lakini kumbuka kwamba tunataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaolewa na kuoa kwa sababu Biblia inasema Mungu alimuumba mke na mume nao wakawa mwili mmoja.
Aha. Aha. Kwa hiyo hebu baki pale pale. Kwa hiyo tuna sababu za kuoa na kuolewa ili tuwe mwili mmoja. Kwa kifupi tu. Asante sana, jibu zuri. Juma huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaoa na kuolewa.
Aha. Mwacheni tu aseme. Endelea, endelea, endelea. Endelea.
Kuoa na kuolewa ni agizo la Mungu.
Aha.
Kwa ni lazima tutimize maandiko.
Asante sana. Asante sana. Ili kutimiza maandiko, kuna mkono wa dada pale, kuna mkono hapa mwisho, alafu tuendelee.
Na yule kule umenyosha muda mrefu. Asante. Aha, sikilizeni kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaoa na kuolewa kwanza kwa sababu ya kuanzisha familia, lakini cha pili ni kushiriki tendo la ndoa kwa ukamilifu, maana huwezi kushiriki kwa kila msichana au kwa kila mvulana.
Safi sana. Asante, jibu zuri. Mnaona inakuja? Yule kule mwishoni kanyosha muda mrefu, yule kule alafu unammalizia hapa. Mpe yule kule alafu hapa. Asante. Ehe. Wewe sasa wa mwisho. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaoa kwa sababu sasa hivi yapo magonjwa mengi. Kwa sasa hivi ukiona umri wako umefika, unatafuta mume hayuko halali na maisha yako, ila muishi pamoja.
Asante sana, jibu zuri. Mtu wa mwisho huyo hapa. Kwa nini sababu za kuoa na kuolewa? Mmechangia mambo mazuri. Ehe. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hawajalijua swali.
Sababu za kuoa na kuolewa. Wewe sema sehemu yako.
Yaani sehemu yangu navyo ama alisemea kwa sababu ya uzinzi. Watu waliookoka wanafanya uzinzi kwa sababu ya nini? Swali ndio hilo. Umeona? Nilo
Haya, inatosha, asante. Haya, asante sana.
sababu ya tamaa ya mwili.
Kwa sababu ya tamaa ya mwili. Aha, hapo ndio ulikuwa unakwenda. Kwa sababu ya tamaa ya mwili. Sawa. Sasa naomba majibu mawili tu wasichana. Wasichana, kwa nini mnaolewa? Na wa pili wa mwisho wa vulana, kwa nini mnaoa? Basi. Kwa nini wasichana mnataka kuolewa? Wasichana. Aha.
Mimi nitaolewa kwa sababu kwanza nimezaliwa kuwa mwanamke. Kwa maana nitaolewa ili nipate familia, yaani watoto.
Asante sana. Hapa dada ule niangalia kwa makini kweli. Wewe. Mike inapokuja unamalizia. Asante. Mpe mic yule dada anamalizia. Wavulana wawili, kwa nini mnaoa? Ambaye hajanyosha mkono kabisa, ambaye hajazungumza kabisa. Wewe, ehe. Ambaye hajazungumza ndio huyo anamtaka. Ehe, sema dada.
Sisi tunaolewa kwa sababu ni agizo la Mungu. Mungu kaagiza kwamba tukiolewa tutapata familia, ndio maana tunaolewa.
Aha. Vinginevyo Mungu asingekuwa amesema, tungebaki. Asante sana, jibu zuri. Aha. Ambaye hajaongea ndio huyo namtaka. Wape mic watu wawili wale kule mwishoni hawajaongea kabisa. Kwa kifupi, kwa nini wavulana mnataka kuoa? Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu ambazo waga, kuna sababu moja ambayo ya kwanza kabisa ni kwamba Mungu alitoa amri tuje tuujaze ulimwengu. Sasa ili tuujaze ulimwengu akatuwekea tamaa. Ile tamaa ndio inatufanya tuoe.
Aha, asante sana. Mtu wa mwisho kule. Wape wale kule mwishoni. Haraka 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 tunamaliza.
Bwana asifiwe. Mwana mvulana anahitaji kuoa kwa sababu kadiri mwanadamu anavyokuwa kuna mabadiliko ya kimwili yanatokea, na ndipo anahitaji, na ndipo ile silika ya uzazi inasimama na inampelekea kuhitaji mke wa kushirikiana naye.
Kwa sababu Aha, katika kufanya nini? Shirikiana naye katika kufanya nini? Kufua nguo, kupasua kuni. Halo? Aha, hapo. Mpe na yule kule mwishoni na huyo kaka, sasa itakuwa imetosha. Eti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kwa kifupi.
Sisi tunaoa kwa sababu tunahitaji mke awe ni msaidizi katika maisha yangu, katika kila kazi, kuchota maji,
Asante. Aha. Ehe. Asante sana.
kufua nguo, kila.
Ehe. Asante sana. Haya, mtu wa mwisho kule mwisho.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu kubwa kabisa ya sisi wanaume kuoa, mimi nikiwa nimeoa, ni tendo la ndoa.
Ndio. Asante sana. Hapo mnasemaje? Wanaume mnasemaje? Haya, wasichana mnasemaje? Wasichana mnasemaje? Naoa, sisi wanaume tunaoa.
Kwa sababu ya tendo la ndoa. Ninyi hamna, eh? Sio kwa sababu ya tendo la ndoa. Kama sio sababu ya tendo la ndoa, maana yake ni kwamba, naomba niulize swali kwenu. Siwapingi, ila nauliza mimi swali. Kwa hiyo mnaweza, kwa sababu hamhitaji tendo la ndoa, mnaweza mkaoana wasichana kwa wasichana, wanawake kwa wanawake. Mbona pale mweki sawa? Kuna nini pale? Kuna tofauti gani kati ya mwanaume na mwanamke? Kuna nini pale? Kwa kifupi sana, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnataka kuolewa kwa sababu ya nini? Tendo la ndoa sio shida, sio shida. Isipokuwa nataka tu mtu ashirikiana naye, tukapasue kuni, tufue nguo, basi. Bwana tusaidie. Pamoja na sababu zenu nzuri nyingi sana mlizosema. Nilikuwa na mtoto wangu mmoja mdogo, alikuwa darasa la pili kipindi hicho, mdogo. Sasa tumefunga kamba ya kuanikia nguo, anafua kaptula ya shule. Wakati anafua tumemwangalia tu, amefua amemaliza. Sasa kila anapotaka kuanika juu, mkono wake mfupi, akipiga hivi, baadaye mwisho mpaka akaanza kuchoka. Tukaanza kumuona anabadilika sura, anataka aanze kulia, uso mbaya. Akarusha kwa nguvu, ikavuka kamba ikaanguka chini. Unajua mtoto wangu alisemaje? Yuko peke yake tunamsikia sisi. Kabadilika sura mbaya, anasema, ndio maana yule alisema mwanamke bila mwanaume, mwanaume bila mwanamke hajakamilika. Mtazamo wa mtoto wangu alikuwa anataka, yani anaona kwamba akili yake mke ni kwa ajili ya kusaidia kufua nguo, kuanika. Mwanaume akiwa mfupi, mwanamke atakuwa mrefu, atamwanikia. Nikamwambia mwanangu, darasa la pili unawaza, ndio maana yule nani Mwaitege, Boni Mwaitege. Nikasema mwanangu, darasa la pili unawaza afadhali upate mke kwa sababu ya kukusaidia kuanika kaptula. Shetani, mwachie mtoto wangu akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo huo upo. Sasa lazima ujue unapooa unasema nini. Basi majibu yenu ni mazuri sana, tutasonga mbele zaidi. Haya, moja, sababu za kuoa au kuolewa, kupata msaidizi. Mwanzo 2:18. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sawa? Imeandikwa. Sababu ya kwanza pamoja baadhi, hizi ni baadhi ya sababu. Kupata msaidizi. Sawa? Na nyinyi mmesema kupata msaidizi. Swali nakuja. Huyu msaidizi akusaidie nini? Msaidizi huyu atakusaidia katika mahitaji yako yote ya kimwili, koma, kiakili na kiroho. Kaa sawa. Mara nyingi sana tumeangalia msaidizi kwa jinsi ya haraka haraka. Hapa tumeona atakayenisaidia atashirikiana naye, atafanya hivi na hivi na hivi. Lakini kuna kipengele fulani cha muhimu sana. Msaidizi huyu maana yake utakayefanana, mtu atakayefanana na wewe, mtu atakayeshirikiana na wewe. Kumbuka nimesema mwanadamu anahitaji ushirikiano, hawezi kukamilika. Unaona? Anashirikiana na wewe, atakayekuwa msaidizi. Unaona? Atakayesaidia maisha yako, mahitaji yako. Mwanadamu ana mahitaji ya kimwili, halafu pia mahitaji ya nini? Lakini mahitaji ya kiakili. Mara nyingi tunakomea sehemu mbili, mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Mahitaji ya kimwili kwa mfano, sema kwa sauti, kufua, alafu kupika, kuosha vyombo, alafu la mwisho kabisa, kwani hilo ni la kiroho? Ndio hivyo sasa. Mbona mnaenda hivi, mnaenda hivi? Ikifika pale eti kufua, kupika, ndoa. Ile neno mnaacha kidogo alafu mnasema ndoa. Hiyo ndio kubwa, sio ya kiroho hiyo. Kwamba hivi ni ya kiroho, ya kiroho kwa maana hii hiyo nafanya tu, hata hapa najua nafanya kiroho, kimoyo moyo. Hamna. Tendo takatifu lile, tendo la baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa hiyo anakusaidia katika mazingira hayo. Angalizo, angalizo. Msaidizi, kumbuka, msaidizi sio mtumishi au mtumwa.
Ila msaidizi ni yule atakayekuwa pamoja na wewe katika upendo na faraja. Katika upendo mko pamoja, katika faraja mko pamoja. Katika mazingira gani? Kimwili, kiroho na akili. Tutakapofika mbele utaona. Ndio maana tunataka mtu anayetaka kwenda kuoa au kuolewa awe na sifa tutakaanza kusema kule mbele. Bwana atusaidie sana. Lakini sababu ya pili, na ninyi mmesema, ni kuendeleza kizazi. Mwanzo 1:27-28. Hii ni sababu ambayo inafanya watu waoe na kuolewa, ni kuendeleza kizazi au kupata watoto. Sababu hii sababu inakubalika kibiblia. Maana Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, alafu akawabariki. Katika baraka yake akatamka akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa hapa kaa sawa. Halo? Kaa sawa. Sio peke yako ukaijaze nchi. Kaa sawa. Mnaenda kuoa, mnaenda kuolewa, Mungu atawabarikia. Usije ukakaa na lile wazo peke yako kwamba wewe ndiye utakayejaza nchi, wewe kama wewe, hivyo hivyo. Ninyi wawili, hapana. Mungu alipoambia Adamu na Eva, manake vizazi kwa vizazi, vizazi vitatoka kwao, vitaendeleza, vitaendeleza. Sasa usije ukaenda kwa mtazamo huu. Tunataka uijaze nchi, hautaijaza wewe peke yako. Mungu tusaidie. Lakini tatu ni kuhalalisha tendo la ndoa na kuzuia uasherati. Kuhalalisha tendo la ndoa ni kuhalalisha tendo la ndoa na kuzuia uasherati. Kwa mtazamo wa Biblia, katika mafundisho ya Biblia, tendo la ndoa linahesabiwa kuwa ni dhambi likifanyika nje ya wanandoa, linaitwa dhambi. Efeso 5:5. Tendo hilo hilo likifanyika ndani ya ndoa linaitwa baraka. Tendo hilo hilo likifanyika ndani ya ndoa, ndani ya wanandoa, ni baraka, tena ni jambo la kufurahisha. Mithali 5:18 na 19. Soma Efeso 5:5. Efeso 5:5, Mithali 5:18 na 19, tafadhali. Wasomaji wa Biblia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 5. Alafu Mithali 5:18 na 19. Tafadhali.
Waefeso 5:5 inasema, maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ndiyo. Bwana Yesu atusaidie. Tendo hili likifanyika nje ya wanandoa ni uasherati, ni uchafu, ni ibada ya sanamu, yani ni chukizo kwa Mungu. Tendo hili likifanyika ndani kwa wanandoa, tendo hili ni baraka, tena ni jambo linalofurahisha.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple.
Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.